Hii ni sehemu ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uungane na mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix App. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 30 tulisha pale ambapo Kambangwa ilikuwa ni saa 4 anakwenda kazini. Ghafla akamkuta bosi wake akiwa anafoka. Je, nini kitaendelea? Mimi hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 31. Bosi, sijisikii vizuri, kwa hivyo nimekuja tu kwa sababu imenibidi, Kambangwa alijibu akiwa mwenye huzuni tele. Unajisikia vibaya? Una bridi? Mtu yule akauliza swali ile lililofanya kila mtu aliyepo pale kucheka tena kwa sauti kuu. Kila mtu alicheka baada ya ile swali. Kila mtu aliweza kucheka pale baada ya Kambangwa kuulizwa kama alikuwa na blidi. Kambangwa alifedheka sana, hasira zikampanda, akajitahidi sana kujizuia. Hasira zilimpanda sana Kambangwa. Unakuja kazini muda ambao wewe unajisikia, kwani hapa kwa baba yako? Akaendelea kuzungumza mtu yule, lakini ghafla akazungumza mtu kutoka kwenye kundi la wafanyakazi waliokuwa wamekusanyika ndani mle. Akazungumza mfanyakazi. Ghafla kuna mtu alizungumza pale ndani. Bosi alikuwa amefiwa na taarifa zake ziko ofisini. Nadhani hilo ndio tatizo lililofanya siwe poa kiafya. Wewe ndio mshenga wake wa jadi wa kumzungumzia yeye. Wewe ndio mshenga wake. Shuba miti, alizungumza mtu yule kiukali, aliyekuwa anatambulika kwa jina rasmi la bosi, kwa sababu ndiye aliyekuwa mwajiri wa wafanyakazi wote mle ndani ya terminal ya mabasi. Yeye ndio alikuwa bosi. Alikuwa na hasira sana bosi. Mfanyakazi yule aliyekuwa amejaribu kumtetea Kambangwa akatulia sipate la kuchangia mara baada ya jibu lile. Nilitulia tu, nenda tu nyumbani ukapumzike. Utakapojisikia vizuri unaweza kurudi kazini. Bosi bila huruma akazungumza akimwangalia Kambangwa aliyekuwa anahuzunisha kimuonekano. Alimjibu vile tu Kambangwa. Alimwambia tu vile, bosi, niko tayari kuendelea na kazi. Hivi ni binadamu gani asiyeelewa lugha yake ya taifa? Na ulitaka nizungumze Kiingereza ndio uelewe? Okay, I don't need you here right now, alizungumza yule bosi, lakini alikuwa anaonyesha hana dalili ya masihara wala utani. Alikuwa na utani kabisa bosi. Alikuwa na hasira sana bosi. Kambangwa bado aliendelea kumbembeleza bosi wake aendelee na kazi, lakini bado hakuwa anasikilizwa. Ikambidi atoke ndani ya ofisi zile akiwa mnyonge sana. Alikuwa anatembea huku kichwa akiwa ameinamisha chini na mikono kaikamatisha kwa nyuma kichwani akiwa na mawazo tele. Mawazo yalikuwa ni tele, na kubwa zaidi lilikuwa ni namna gani ataweza kuilea familia yake nje ya kazi yake. Alikuwa anawaza vile Kambangwa. Alikuwa anawaza ni jinsi gani ataweza kuihudumia familia ili hali hana kazi. Mjomba, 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 alishtuliwa kwenye mawazo na sauti iliyokuwa ikimuita kutoka upande wa nyuma. Alipogeuka alikutana na mjomba wake. Alikutana na mjomba mara baada ya kugeuka. Alikuwa na mjomba wake aliyekuwa anamuita. Vipi anko? Mbona muda mrefu sana nakuita? Una mawazo gani mjomba? Mjomba akamtupia swali baada ya kumfikia. Da. Acha tu mjomba. Sikizibukuza kama mbwa. Eti kisa nimechelewa kuja kazini. Kambangwa akazungumza akimtazama mjomba wake. Alizungumza vile Kambangwa. Da. Pole sana mjomba. Na leo ana hasira kweli kweli. Asubuhi asubuhi tu kafukuza watu. Na kuna taarifa kwamba meya wa jiji amepaniki baada ya kupata taarifa ya mapato na matumizi nje ya malengo. Na ndio maana unamuona katika hali ile. Da. Ese. Sawa. Sasa nitafanyaje mjomba? Nitafanyaje? Japo subiri kwanza poe, halafu nitamtumia mwenyekiti aongee naye, maana wanapatana sana na Kizibo. Ngoja tuone njia hiyo kama itazaa matunda. Ya, nitashukuru sana mjomba. Nitashukuru sana kwa sababu hapa nilipo nimepagawa kweli kweli mjomba. Lazima upagawe. Lazima. Maana mchumba wangu nyumbani anataka kula. Sasa unafikiri itakuwaje? Alizungumza mjomba huku akiingiza utani ule uliomaanisha mjukuu wake mtoto wa Kambangwa. Alizungumza vile mjomba kiutani. Ndio hivyo mjomba. Kwa hiyo nikusikilizie humu humu au? Ya, wewe nisubiri. Chap chap tu akitoka na mwai.
Wakaagana huku mjomba akielekea upande wa ofisi zake na Kambangwa alikuwa anaelekea upande wa terminal hiyo walipokuwa na kawa mama ntilie wafanya biashara wadogo wadogo mbalimbali wakitafuta riziki za kulisha matumbo yao na wale waliokuwa na wamiliki. Yalielekea upande ule. Kambangwa alikaa kwenye moja ya mgahawa ambao alikuwa akipenda sana kutumia kwa kujipatia chakula chake cha mchana kipindi alipokuwa kazini. Alitulia pale na alikuwa anasikiliza pia mazungumzo ya baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wakijipatia chai mahali pale. Alikuwa anasikiliza tu Kambangwa. Alikuwa anasikiliza tu mazungumzo yale. Alikuwa anasikiliza tu. Kwa kweli mazungumzo na habari nyepesi nyepesi za hapa na pale zilikuwa zimewachangamsha sana wakina mama waliokuwa wakihudumia mgahawa ule. Walikuwa wamechangamka sana na marikibao walikuwa wamekaririwa wakicheka. Walikuwa wanacheka wale kina mama. Walikuwa wakicheka tu wale kina mama. Na kadri habari zile zilivyokuwa zikizidi ndivyo ambavyo habari nyingi na za kuchekesha za kimaisha zilikuwa zinamiminika. Na kuna habari moja ilikuwa ikizungumzwa na kijana mmoja aliyekuwa akiongea sana. Ilitokea kupenya mpaka kwenye masikio ya Kambangwa na kwa kiasi chake akaanza kuipenda stori ile. Alianza kuipenda stori ile, akatega sikio kuweza kusikiliza. Ilikuwa ni Saidi. Saidi alikuwa ni kijana kutokea Mafia, lakini kutokana na uwezo wake wa kuzungumza zaidi ya ule wa Kambangwa akapatiwa jina la utani Side Mafia. Side Mafia ndio lilikuwa jina lililokuwa limempatia umaarufu sana katika eneo lile. Ilikuwa maarufu sana Side Mafia. Ilikuwa maarufu sana katika eneo lile, na rafudhi yake ya kimafia iliweza kuchangia mno jina hilo kumkaa barabara. Ilikuwa ni maarufu sana Side Mafia. Utajiri wa mtu uko mikononi mwa mtu mwenyewe. Kiuhalisia sisi binadamu wote ni matajiri, lakini ukishindwa kujielewa basi utakuwa masikini hadi unakufa. Kijana yule alizungumza maneno ambayo bila kizuizi chochote akapenya katika pima za masikio ya Kambangwa na yaligonga katika ngoma za masikio yake. Alikuwa amesikiliza vyema maneno yale. Kwa hiyo hata wewe hutaki kujielewa, maana tunashangaa tunaganga njaa wote siku zote hapa kijiweni na tunagombana na kizibo tu. Alizungumza mmoja wa wale waliokuwa wamesikiliza, ambapo aliwafanya wenzake pia wacheke. Walicheka baada ya kauli ile. Wenzake walicheka. Sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi. Kama kuna mtu yuko tayari kwa tajiri aniambie nimpeleke nyumbani. Wiki mbili tu tutamsahau hapa terminal. Wiki mbili tu, kwa sababu atakuwa ni bonge moja la tajiri. Side Mafia aliendelea kuzungumza maneno ambayo yalikaririwa na Kambangwa. Yalikuwa anazungumza vile Side Mafia. Alizungumza vile. Labda Fringason yao. Alizungumza baba mmoja mtu mzima kidogo katika kundi lile, akiwa anadakia maneno ya Kambangwa kwa kutaja neno alilokuwa amemaanisha Freemason. Mzee Kibatali unazingua, unajua. Fringason ndo nini? Ndo nini Fringason? Ni Freemason wewe. Ni Freemason bwana. Alizungumza kijana mmoja kumsahihisha yule baba. Alizungumza vile. Alizungumza vile kumsahihisha kwa kuwa alikuwa amekosea. Je, ni hivyo hivyo bwana wewe. Kilichofuata pale ilikuwa ni kicheko kwa kile ilikuwepo mahali pale. Hata Kambangwa pia alikuwa katika huzuni naye aliweza kucheka. Aliweza kucheka pia Kambangwa. Mara babu mmoja aliyekuwa na mvi kichwani na tayari ngozi yake ilikuwa imeanza kukunjika kuashiria kwamba umri wake ulikuwa umekwenda, alikuwa kidogo na ilikuwa ni kuomba usikivu wa vijana wale waliokuwa busy kwenye mazungumzo yao. Alikuwa kidogo mzee yule. Alikuwa kidogo yule mzee. Wote wakamgeukia kumsikiliza. Sikilizeni vijana wangu. Sikilizeni niwaambie kitu, msio mnadanganyana. Msio mnadanganyana. Kama huko Mafia kungekuwa na utajiri, kwa nini bado pia kuna masikini wanaishi huko? Babu yule alizungumza kwa namna ya kuuliza swali. Babu, utajiri upo, lakini ni wa njia za giza mzee wangu. Utajiri upo babu. Sidi akazungumza kumkwepesha swali lake. Ndio sasa utajiri wa giza ni utajiri wa namna gani? Utajiri masharti kibao. Eti uoe mke lakini usimuingilie, si uenda wazimu huo? Mke wangu halafu masharti mnipangie nyie, kama sio ukichani nini? Mzee huyu alizungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine kila aliyekuwepo eneo lile aliweza kucheka. Aliweza kucheka kila aliyekuwepo eneo lile. Mwambie hao babu. Kuna baadhi ya watu wakakazia mazungumzo ya yule babu. Mazungumzo yale yakiendelea, mara mjomba alifika na kumkatisha Kambangwa kwenye kusikiliza mazungumzo yale. Alimkatisha Kambangwa. Alifika mjomba na kisha kumkatisha Kambangwa huku akiwa mjomba, bwana huko ni majanga tu.
Alizungumza kwa sauti ya chini kiasi kwamba Kambangwa peke yake ndiye aliyokuwa amesikia. Alikuwa amezungumza kwa sauti ya chini. Alizungumza vile mjomba. Akaachia pumzi kwa nguvu kuonyesha amechoka. Vipi mjomba? Kambangwa akauliza huku moyoni akiwa na wasiwasi mkuu. Hebu twende huko tukazungumze mjomba. Mjomba alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale na kumshika mkono Kambangwa ambaye naye pia aliweza kuinuka. Waliinuka wote na kisha kusogea pembeni. Wote waliinuka pale kwenda kuzungumzia pembeni, wakaongozana mpaka nyuma kidogo ya ule mgahawa. Naam mjomba, Kambangwa alizungumza akimtazama mjomba wake aliyekuwa anaonyesha ana kitu moyoni mwake. Mjomba, hali si nzuri. Hali si nzuri mjomba, na una mtihani mzito kweli kweli. Unamaanisha nini mjomba? Nimezungumza na yule bwana lakini ameonyesha kichwa ngumu kweli kweli, kwa sababu hata mimi pia niko mani, yaani muda wote naweza kuachishwa kazi. Issue ni kubwa mno mjomba, ni kubwa, yani huwezi kuamini. Katika wafanyakazi wote walioweza kupona ni wale wenye vyeti tu vya darasani, tena sio vyeti feki, ni wale tu wenye vyeti, na hilo ni agizo toka juu kwamba wafanyakazi wasio na vyeti waweze kujengwa wenyewe. Maelezo yale ya mjomba kuelekea kwa Kambangwa yalimwacha Kambangwa akiwa amechoka kabisa. Alikuwa amechoka kabisa Kambangwa. Alichoka kabisa kuachishwa kazi. Kwa hivyo mjomba, unamaanisha kwamba mimi na wewe hatuna kazi? Kambangwa aliachia swali lile. Alikuwa anamuuliza mjomba akionyesha kutoamini kabisa kwa kile alichokuwa anasikia kutoka katika kinywa cha mjomba wake. Alikuwa amini kabisa Kambangwa, alikuwa amini. Ndio mjomba, ndio hivyo mjomba. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 32 ndani ya Nyumba ya Wafu.